Za saizi mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika Jioni ya Habari, ambapo kubwa zaidi ni kuhusiana na waziri wa nishati na madini Dr. Sospeter Muhongo kushangazwa na wananchi wa Mtwara kupinga mradi wa ujenzi wa bomba la gesi asilia kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam. Naitwa Hussein Musa Hassan ambaye atakuletea taarifa hizi, nasema karibu. Serikali imesikitishwa na kitendo cha wananchi wa mkoa wa Mtwara kwa kufanya maandamano mnamo Desemba 27 ya kudai rasilimali ya gesi asilia inayonufaisha wakazi hao na kupinga mradi mkubwa wa ujenzi wa bomba la gesi asilia kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam. Haya yamesema jijini Dar es Salaam na waziri wa nishati na madini Dr. Sospeter Muhongo wakati akizungumza na waandishi wa habari. Dr. Muhongo amesema kuwa wananchi wa Mtwara hawakupaswa kufanya maandamano yoyote, kwani asilimia kubwa ya gesi asilia inatoka kwenye kina kirefu cha bahari kuliko mikoa yote hapa nchini. Ameongeza kuwa kufanyika kwa ujenzi wa bomba la gesi asilia Dar es Salaam ni kutokana na kupanuka kwa mji wa Dar es Salaam, viwanda vingi vinavyotumia gesi na kuwepo kwa soko kubwa la gesi asilia jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Dr. Sospeter Muhongo akizungumza.
Siku ya Alhamis tarehe 27, ndugu zetu wa Mtwara mjini walifanya maandamano ambayo yalitayarishwa, kuratibiwa na kuongozwa na vyama vya siasa vya upinzani. Na sababu za maandamano hayo eti ni madai ya watu wa Mtwara wanaotaka rasilimali ya gesi iliyogundulika mkoani mwao iwapatie kipaumbele cha matumizi ya gesi asilia hiyo. Naomba nitoe ufafanuzi huu kwa Watanzania wote. Gesi iliyogundulika Mtwara kwa ujumla wake ni 14% peke yake, na gesi iliyopatikana Lindi ni jumla ya 7% peke yake, na Pwani ni 1% peke yake. Kwa hiyo gesi nyingi sana ambayo tumeigundua hadi leo hii inapatikana kwenye maji ya kina kirefu kwa 78%. Kwa hiyo ndugu zangu waliofanya maandamano, labda hata hicho walikuwa hawakielewi kwamba hiyo gesi nyingi wanayosema gesi sio ya mkoa wa Mtwara. Mtwara ni 14% peke yake, Lindi 7%, Pwani 1%. 78% inapatikana kwenye maji ya kina kirefu ambayo hayako kwenye mipaka ya Mtwara wala Lindi, isipokuwa hiyo gesi nyingi asilia iko kwenye mipaka ya Tanzania. Tuna umuhimu wa kujenga bomba la kuleta gesi Dar es Salaam kwa sababu mapato ya serikali yetu kwa 80% yanatokana na uzalishaji uliopo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tuje kwenye mipango yetu ya miaka 5 mpaka 10 ya utumiaji wa gesi asilia. Kwanza tunajenga bomba la kusafirisha gesi asilia kutoka Mnazi Bay mpaka Dar es Salaam. Na sababu za kujenga bomba hili ni za kiuchumi, sio za kisiasa. Kwanza, hadi sasa hivi tuna viwanda zaidi ya 34 vinavyotumia gesi asilia kuendesha mitambo yao. Na kampuni hizi au viwanda hivi vimejiweka tayari kupanua shughuli zake endapo gesi asilia itapatikana nyingi. Na ndugu zangu wa Tanzania, kwenye hivi viwanda 34 na vingine vitakavyojengwa, bado kuna watu wa kutoka Lindi na Mtwara ambao wameajiriwa kwenye hivyo viwanda, na bado kuna wafanyakazi ambao ni wanachama wa vyama vilivyoratibu na kuongoza maandamano ya Mtwara ya tarehe 27 Desemba mwaka uliopita.
Watetezi wa walaji wa huduma za anga wameiomba serikali kuweka utaratibu wa utoaji wa leseni kwa makampuni ya usafirishaji wa anga nchini. Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa baraza la walaji wa huduma za usafiri wa anga Bwana Juma Fimbo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, Bwana Fimbo ameongeza kuwa kuwepo kwa sheria kali kwa makampuni wanaotaka leseni ya anga itasaidia kuwepo kwa huduma hii kwa gharama nafuu. Endapo kutapunguzwa huduma zinaweza kuepukika za ndege ili kila mwananchi aweze kumudu usafiri huo. Kwa taarifa zaidi hapa Bwana Fimbo akizungumza.
Taratibu za utoaji wa leseni kwa watu na makampuni yanayotaka kutoa huduma ya kusafirisha watu kwa njia ya anga. Nilichosema ni kwamba usafiri wa anga kwa sababu ya unyeti wake, kwamba unamchukua mtu ardhini, mtu ambaye ni kiumbe wa kutembea ardhini, unampeleka angani futi 39,000. Ililazimika kuweko na sheria kali sana na utaratibu, Waingereza wanasema ulio watertight, katika kuwachuja watu wanaoomba leseni za kutoa biashara ya usafiri wa anga. Na ndio maana nikadiriki kusema kwamba kati ya gharama ambazo mtoa huduma ya usafiri wa anga hawezi kuziepuka ni gharama za kukidhi matakwa ya taratibu za usalama wa anga, kwa sababu zile haziepukiki. Kwa hiyo taratibu zipo, halafu ni za uwazi. Huduma ya usafiri wa anga ya gharama nafuu, kwa Kiingereza inaitwa low cost carrier service. Tukasema kwamba hii huduma sio huduma ya kufikirika, ipo duniani, inawezekana. Inawezekana kwa vipi? Inawezekana kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni kuzichunguza zile gharama zinazoenda katika kutoa huduma ya usafiri wa anga, halafu kuziweka katika mafungu mawili, zile za lazima na zisizokuwa za lazima. Za lazima ni zile ambazo haziepukiki. Kwa mfano, gharama zinazohusu usalama wa anga zile ni za lazima, huwezi ukaziepuka, vinginevyo leseni unanyimwa, kama ulikuwa nayo unanyang'anywa. Huduma, fungu la pili ni huduma zinazoweza kuepukika, na mifano ya huduma zinazoweza kuepukika ni kutoa maji ya kunywa ndani ya ndege, kutoa chakula ndani ya ndege, kuruhusu kila abiria akawa na kilo 20 za bure. Hivi ni vitu unaweza ukaviepuka. Kwa hiyo mtu anayetaka kutoa hii huduma ya bei nafuu huwa anazilenga hizo gharama ambazo zinaweza kuepukika, halafu anaziondoa kwenye gharama zake, na kwa hiyo anaziondoa kwenye bidhaa yake, na mwisho wa yote anaibuka na bei nafuu. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili au njia ya pili ya kuzalisha huduma hii ni kutazama mtiririko wa biashara, abiria kwenye njia unazozilenga.
Msanii maarufu wa filamu nchini Tanzania anajulikana kwa jina Juma Kilowoko maarufu kama Sajuki. Msanii huyo amefariki dunia alfajiri kuamkia leo katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Inaeleweka kwamba msanii huyo alikuwa anaugua na maradhi yanasababisha uvimbe ndani ya tumbo lake, lakini kwa msaada wa Wasamaria wema waliweza kumchangia na kumfanya apate matibabu nchini India, ambapo hali yake iliendelea kuimarika na kuwa nzuri kwa afya yake na baadaye kurudi nchini Tanzania. Baada ya kurudi Tanzania, msanii huyo aliona ni busara kwenda kuwashukuru baadhi ya watu waliosababisha kufika kwake India kwa matibabu na baadhi ya mashabiki wake, ndipo alipoamua kwenda mkoani Arusha takriban wiki moja iliyopita kwa lengo la kutoa shukrani kwa wakazi wa jiji hilo kutokana na ushirikiano wao alioonyesha kwake wakati akiugua. Jijini Arusha alipokelewa na umma mkubwa wa watu waliofika hapo kwa ajili ya kumwona msanii huyo, lakini kutokana na watu kuwa wengi waliofika kumwona kukampelekea Sajuki kupata mshtuko wa moyo ghafla na kuanguka chini na badala yake kukimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini kwa kudra ya Mwenyezi Mungu ameweza kumchukua kiumbe wake alfajiri ya kuamkia leo. Kifo cha Sajuki kinamfanya mwendelezo wa vifo vya wasanii nguli wa filamu na muziki ulioanzia mwaka uliopita, ambapo wakali kama Steven Kanumba, John Maganga Mlopelo, Shalo Milionea, Marehemu Hamis Paka Mapepe walifariki kwa nyakati tofauti kutokana na maradhi na ajali. Mchakato wa mazishi wa Sajuki unafanyika Tabata jijini Dar es Salaam. Mungu ailaze roho ya marehemu Sajuki mahali pema peponi, amin. Na huo ndio mwisho wa Jioni ya Habari kutoka TV Sibuka. Naitwa Hussein Musa Mhasa ambaye amekuletea taarifa hizi, nasema kwa heri.